Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amelitaka Baraza la Taifa la Mazingira NEMC na Mamlaka ya Bonde la Wami Ruvu kwa kushirikiana na Manispaa ya Kinondoni kutambua uwepo wa wachimbaji wadogo wa mchanga wanaotumia chepe pindi wanapotoa vibali vya usafishaji mito, huku akisisitiza uwepo wa mikakati dhidi ya Elnino. Hayo ameyasema kwenye eneo la Mabwepande ikiwa ni katika kuweka mikakati ya kukabiliana na athari za mvua za Elnino.
Jambo la kwanza ni kwamba nimewaambia watu wa kikosi kazi kwamba mahali popote anapopangwa mkandarasi au mahali popote ambapo mkandarasi anafaa kuwa eneo hilo, basi wahakikishe pia kwenye maeneo ambayo yana faida, wahakikishe pia na watu wa vikundi kama vya kwenu, watu wa machepe wanapangwa pia. Maana yake ni kwamba jambo ambalo nimelionya kwenye ofisi yangu na kwenye kikosi kazi kwa ujumla, wasiwasujudie wenye hela. Ninyi watu wote ninyi ni watu wa Mama Samia, uongo kweli? Na kwamba sitokee mtu yoyote mwenye hela akadhani anaweza kufanya chochote. Mtaniona muda mfupi nilisema kwamba mimi mkuu wa mkoa hakuna anayeweza kunifanya chochote kati yenu ninyi wala rushwa, kati yenu ninyi wezi, kati yenu ninyi ambao mnadhani kwamba mnaweza kumnunua kila kiongozi. Sio, mnaelewa ndugu zangu eh? Na ninyi waandishi wa habari, simameni imara kuto kupotosha maana zinazotolewa na viongozi wenu wa serikali. Mimi kama mkuu wa mkoa nikikosea, rais ataniondoa tu. Uongo kweli? Mimi kama mkuu wa mkoa siku zangu zikifika, Mungu atanichukua tu. Uongo kweli? Mimi kama mkuu wa mkoa nikikosea sheria, mahakama itanipeleka jela. Uongo kweli? Lakini wewe mla rushwa hautanifanya chochote. Lakini wewe ambaye unakandamiza haki za hao ambao ndio ajira ya watu wengi, wewe pia tutakufanya chochote. Kwa hiyo msisitizo mkubwa wa rais wetu ni kwamba msikubali vijana wakaondoka kwenye kazi za msingi wakaenda kuwa vibaka. Msikubali. Na ndilo hili nalo liacha kwangu kama hosia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni kwamba asije akakubali hata kidogo mtu wa machepe akanyanyasika tu kwa sababu pembeni kuna mkandarasi. Hilo mimi kama mkuu wa mkoa sitalikubali. Na mimi niwaombe ninyi wenzangu wataalamu wa kikosi kazi hiki, kwa kuwa hawa jamaa wameomba kwamba labda wakuwe na wao wafikie mahali fulani, mnaweza kuwajaribisha mkasema sasa hebu leteni mashine hata kwa siku mbili au siku tatu, tuone je mnaweza. Then tukiona mnaweza, sasa tuwaambie mguu kwa mguu, nendeni BRELA, muwe kampuni, mfanye kazi kwa mashine. Na kwa mantiki hiyo, kama mna kazi kubwa ambayo mmeipata tenda National Housing na vitu vingine vya namna hiyo, maana ni kwamba ninyi kikosi kazi hawa wote mnawalea, mnaweza mkaamua wakafanya kazi hiyo, muone kama wanaweza kuoperate vizuri na mto ukawa msafi kama ambavyo mtu wa mashine anafanya, na mto pia ukawa msafi kama ambavyo watu wa machepe wanafanya. Jambo la pili ambalo pia nimelikataza kwamba kama walivyosema wenzangu, mwenyekiti, mtu wa NEMC, mtu wa bonde, kwamba hapa focus kubwa si kuchimba mchanga, focus kubwa ni kusafisha mto. Sasa kama focus ni kusafisha mto, kumbe mtu wa machepe anaweza kufanya kazi ya kusafisha mto na mkandarasi anaweza kufanya kazi ya kusafisha mto. Kwa hiyo kama mtaona kabisa kwamba maeneo haya ni mazuri katika kusafisha mto, maana yake makundi yote mawili yahusika kusafisha mto. Na katika kufanya namna hiyo, mtajikuta kwamba hakuna ugomvi kati ya mkandarasi wala hakuna ugomvi kati ya hivi vikundi ambavyo mmevisajili. Na tukienda namna hiyo, manake huo ndio msisitizo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia oye! Rais Samia oye! Lakini jambo jingine la msingi sana ni kwamba usafishaji huu ambao unafanyika leo, wenzetu wamesema uende pia kulinda mazingira. Sasa nyie pia ni walinzi na nyie ndio mnaofaidika, pamoja pia na serikali za mitaa ambazo ziko hapa. Ni aibu kusema kwamba kuna watu wanaingia hapa usiku Wanavuruga pia maeneo yetu, wanaweza kubomoa mpaka nyumba zetu. Uongo kweli? Sasa mwenyekiti wa mtaa kwa kusaidiana pia na zile sungusungu zetu, hivi mtu ili afike kwenye bonde hili hapa anahitaji kupita njia gani? Njia ziko ngapi? Kama iko moja, wekeni pale geti lenu, ili mtu akipita pale bila utaratibu adhibitiwe, na adhibitiwe, alafu baada ya hapo vyombo vya kisheria viweze kumchukulia hatua kali. Tunachokifanya hapa ni kwamba pamoja na kwamba kuna hatua za usafishaji, lakini tunaamini kwamba mnapata faida kidogo. Uongo kweli? Mnapata pia uwezo wa kuendesha maisha. Uongo kweli? Na kama ni hilo ndilo, manake ni kwamba msiruhusu mali itakayowafanya msomeshe watoto itoke kiholela. Nyie mnalipa kodi. Juzi tumekwenda mahali fulani, gari limekwenda pale kiholela, linaharibu mto, likakimbia. Swali langu moja tu nilimuuliza OCD wangu, ni kweli gari limekimbia? Je, polisi wangu hawana mbio? Lakini nimefurahi kwamba wananiambia kwamba gari limeshaanza kulipa nusu ya fedha. Si ndio hilo? Mapinduzi ndio hilo?
Hapana mheshimiwa. Kulikuwa na gari mbili.
Haya, kama sio hilo, haya asante. Kwamba kuna gari mbili. Kwa hiyo OCD yuko wapi? Umemwakilisha, si ndio? Kuna gari ambalo limetoka, limekamatwa, lakini mpaka leo wiki ya pili gari halijakamatwa. Si mnanielewa ndugu zanguni? Mpaka leo wiki ya ngapi? Gari halijafanyaje? Halijakamatwa. Sasa mnataka kunifikirisha mimi pia kama mkuu wa mkoa kwamba hilo gari ni la polisi au ni la nani? Na kama sio la polisi, OCD, gari hilo likamatwa. Ili na lenyewe likamatwa litafuata utaratibu kwa mujibu wa sheria na kanuni. Na hili ndugu zangu, narudia tena kwamba mtu yoyote anayevunja sheria lazima tumpeleke kwenye vyombo vya dola, awajibishwe kwa mujibu wa vyombo vya dola. Lakini haweza hata mtu mmoja asija kaibuka na kudhani kwamba anaweza kumnunua mkuu wa wilaya, kumnunua mkuu wa mkoa, kumnunua sijui nani. Hivyo vitabia vya kununua watu vilikuwepo enzi za ukoloni, sio enzi za utawala wa Rais Samia. Utawala wa Rais Samia, nenda kafanye kazi, utaipata hela. Sio kama mnaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo fanyeni kazi kwa mujibu wa taratibu zote ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi.
Tumia nafasi hii pia kuwaambia kikundi hiki cha mshikamano, ninyi mnafanya vizuri, lakini kuna wenzenu ambao hawafanyi vizuri. Kwa hiyo sisi tuwe walinzi wa wale wengine, mtupe taarifa, lakini pia muwe sehemu ya kukemea. Mkiona kuna wengine ambao wanachimba tu, wanachimba bila kufuata zile taratibu, wanabomoa zile kingo bila kuhakikisha swala la mazingira linazingatiwa hapa, tuwe sehemu wote kwa pamoja kuhakikisha tunasimamia sheria na taratibu hizo, na kufanya hivyo kazi hizi za kwenu zitaendelea kuwa mzuri, kwa sababu kwa vikundi 15, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna ajira nyingi za moja kwa moja. Unazungumza kwa kikundi chenye watu 10, vijana 10 hadi 15, unaenda kwenye vijana 200, 300 hivi za moja kwa moja. Lakini ukitanua zaidi, kuna madereva, kuna wale wanaouza mafuta, wanaotengeneza matofali, unazungumza zaidi ya kundi la 8,000 10,000 hivi. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu mpango huu umeriziwa na utekelezaji wa kampeni kabambe ya uhifadhi wa mazingira ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiisimamia.
Naitwa Halima Faraji, ni afisa wa bonde, bodi ya maji bonde la Wami Ruvu, ofisi ya Dar es Salaam. Mpaka sasa tuna jumla vikundi vipatavyo 40 ambavyo tumekuwa tukifanya navyo kazi kwa nyakati tofauti tofauti, hasa ikizingatiwa kwamba mwongozo unaelekeza usafishaji wa mito unazingatia uhitaji wa kusafishwa, kwamba sio kila wakati mwaka mzima eneo hilo litakuwa na uhitaji wa kusafishwa au mito yote itakuwa na uhitaji. Kwa hivyo tathmini zinapofanyika, maeneo yanaainishwa yenye uhitaji na tunapeleka kwenye kamati ya task force, then vibali na ridhaa inatoka na sisi tunakuwa ni signatories wa vibali. Ndugu zangu wa serikali za mitaa na kamati za mazingira, tushirikiane na serikali kuhakikisha kwamba wananchi Wanaridhishwa na hizi kazi zinazofanyika. Ikiwa wananchi hawakuridhishwa, kuna malalamiko, kuna ufanyaji wa kazi ambao sio mzuri, hichi kitu kinakuwa hakina tija. Lengo la mwongozo wa usafishaji ni kusaidia wananchi kuepuka mafuriko, lakini pia kuisaidia serikali kunusuru miundombinu yake ikiwemo madaraja na miundombinu mingine.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninachokiona hapa ni kwamba hili ni jambo ambalo ni jema, lakini tungeomba pia lichakatwe kwenye task force ili sheria zote tusivunje sheria tukaonekana kwamba sisi wenyewe ndo ambao hatuvunji sheria. Nadhani kuna batani ndogo tu ambayo kikundi kama hiki wanahitaji kukibonyeza ili wajue kwamba sasa tuna graduate vipi kutoka hapa kwenda pale. Sasa nafikiri hicho wakifanya mawasiliano na taasisi husika, zikiwepo taasisi zilizoko ndani ya task force, wanaweza wakaelekezwa vizuri sana.
Hapa ndio sehemu ambayo anafanya kazi Mshikamano Group, kikundi ambacho kimeanzishwa tarehe 10, kimesajiliwa tarehe 15 mwezi wa 10 2019. Usajili ulifanyika katika manispaa ya Kinondoni, wilaya ya Kinondoni. Kikundi hiki kipo kisheria kabisa, kinafanya kazi zake katika mto huu kwa kufuata taratibu za bonde na kikosi kazi cha kiforce, lakini pia kikisimamiwa na uongozi wa serikali za mitaa pamoja na kamati zake za mazingira. Tunawaomba sana kupitia wewe mkuu wa mkoa, umefika katika eneo letu, tunaomba tena kwako turuhusiwe, kama itakupendeza turuhusiwe sisi ili tupeleke tenda yetu kwa wakati, mvua zinakuja. Lakini pia tukikosa kupeleka mheshimiwa, tunapoteza mapato, kwa sababu sisi kiuhalisia kibonita 9,500 madini peke yake tunataka tupeleke bilioni 1 milioni 42 na laki 5 kwa kibonita 9,500, kila lori 15,000. Lakini bonde tunatakiwa tupeleke milioni 500 na laki 7 kwa kila lori shilingi 6,000. NEMC milioni 500 na laki 7. Mtaa milioni 28 na laki 5. Jumla mapato yote yakikusanywa vizuri hayo, tenda hiyo ikiisha, tutakuwa tumeingiza serikali bilioni 2 milioni 800 na milioni 500 kama tutafanikiwa kupata tenda hii. Ni hela nyingi sana kwa serikali. Bado hela ambayo tutapata sisi kama kujikimu katika maisha yetu. Lengo letu sisi sio baya. Kama unavyoona eneo hili lipo salama kabisa. Kila kitu kimefuata vigezo. Tunatamani ili mambo sisi tutoke hapa tuende huko mbele.